County.
As students embark on the long December holiday, parents and guardians have been urged to remain vigilant and ensure the safety of their children. Addressing the press, the director of the Namanga Islamic Center, Ibrahim Hamed, warned that children are particularly vulnerable to social vices during school breaks. Now, he cautioned against unsupervised excursions to Mount Kilimanjaro, noting that the area poses many dangers and that minors should always be accompanied by adults. Sentiments echoed by Dr. Ahmed Abdelatif, the center's committee chairperson, who called on parents to provide close guidance and create safe environment for their children during the festive season.
Tumepoteza watoto 7 kwa hii maji juu ya milima hiyo. Watoto 7 ndio wamekufa ndani yake, na wazazi tunaomba waangalie watoto yao kwa makini.
Ambia wazazi waangalie watoto wasiende kwa milima wakati ya mvua. Wakati ya mvua ni hatari maisha ya watoto. Hiyo mahali watu wengi wamekufa. Hata mimi nakumbuka zaidi ya watu 3 4 walikufia hiyo mahali.
Ni muda ni mrefu sana. Kila wakati watoto wakienda likizo, wakirudi tunaanzia square one. Kwa hivyo sasa, tafadhali uchunge watoto wenu wapewe najua kwamba watoto wameshapewa homework ya likizo. Kwa hivyo watoto itengeneze vizuri, watoto wafanye concentration vizuri, watoto wasome vitabu zao vizuri.